Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Hajaja jana wala juzi. Na hiki anachokifanya saizi Azizi ndio Azizi ambaye alisajiliwa na Yanga aje afanye hiki.
Tuanze na Max, tuanze na Max.
Umeelewa? Lakini mchezaji anapoenda sehemu ambayo mazingira yake yamebadilika, lazima naye kidogo atumie muda kukopo. Saizi sasa ndo kashaingia kwenye mifumo, kwa hiyo atafanya zaidi ya hivi. Alafu nisha kusema kwamba Azizi unavyomuona asili yake natural alivyozaliwa, ndo watu wamezaliwa wafanye kazi moja tu duniani, ni kucheza mpira. Yuko yeye, yuko Gaucho, yuko Lionel Messi. Ni wachezaji ambao na Zidane nimemsahau. Ni wachezaji ambao hawahitaji wafanye mazoezi, hawahitaji sio wafanye nini. Yaani yeye muda wote ukimwamsha anacheza kama alivyocheza jana.
Aziz Ki.
Na yani mpira kwake hauishi, ila anaamua kustaafu muda utakapofika. Gaucho na mwingine nilimsahau Okocha. Hao wachezaji naokueleza ndio wachezaji ambao natural wamezaliwa kwa ajili ya kucheza mpira tu. Ukija kwa Max Nzengeli,
Muda tu ndio umewapita, yani kwa maana muda ukifika inabidi tuachie ngazi.
muda ukifika sasa, hata wewe binadamu huwezi ukafanya kitu kimoja kwa muda mrefu. Kuna muda ukifika unawaachia wengine wafanye, wewe unabaki kuwa legendary. Kwa hiyo usifikiri kwamba Gaucho eti kastaafu kwamba uwezo ulishuka. Uwezo kushuka kwa Gaucho, unashukaje? Anajua mpira ukipiga hadi saa hizi anacheza, ukimuona sasa huyu kwa nini amewahi kustaafu mpira? Ni kwa sababu amezaliwa kwa ajili ya kufanya kazi hiyo tu. Hiyo kwa Aucho, kwa kitu Max Nzengeli ni mchezaji mzuri ambaye yeye akiwa na mpira timu ina mpira, na ndio wachezaji wa kisasa.
Kwa Aziz Ki, kwa Maxi.
Unajua sasa hivi ili uwe na mchezaji mzuri, kwa sababu substitution za sasa hivi hazifanywi kwa fashion. Substitution ya mwalimu ni ya kimkakati, ni technical, sawa eh? Anafanya substitution ili iweze kumletea impact, sio kwamba kwa sababu nje nina wachezaji wanatakiwa waingie, no. Kwa hiyo maanake unapokuwa na Max Nzengeli unakuwa na mchezaji ambaye kwanza ana uwezo wa kucheza dakika zote 90 kwa maelekezo ya mwalimu afanye nini kulingana na namba anayocheza. Mchezaji ambaye anapokea, mchezaji ambaye ana spirit ya kutafuta ushindi, yeye ndo anahimiza wenzie. Mchezaji wewe uchangaa, timu inaongoza goli mbili, la pili kafunga yeye, ashangilia, anachukua mpira anarudisha kati ili mpira uanze, timu ifunge goli la tatu. Kwa hiyo maanake ni mchezaji ambaye yeye determination yake ipo kwenye kuwini wini wini. Tofauti na wachezaji wengine, anataka angalie jukwaa, atafute staili za kushangilia, si nini. Muda huo yule, unaijua staili yake ya kushangilia Max? Unaijua?
Ah, mimi sijui.
Maanake ni kwamba yeye kushangilia sio issue, yeye anachotaka atimize majukumu aliyompa mwalimu, kwa sababu hamna kocha anayefundisha jinsi ya kushangilia. Si umenielewa eh? Kwa hiyo maanake ni kwamba huyu Max atawasumbua sana kwenye ligi hii, kwa sababu anacheza kama na watoto na wadogo zake. Hamna beki ya kumkaba Max, huo ndio uhalisia. Anitajie nani anaweza kumkaba? Akiwa na mpira, yeye ndo ana mpira. Ili uchukue labda uende na panga ukakate mguu, kitu ambacho hakiruhusiwi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba beki nyingi zishakubali akiwa na Max na mpira wao hawakabi, isipokuwa wanaangalia nani ana nafasi, mwingine anaweza kapasiwa na mkaba huyo, sio Max. Sasa yeye kashajiwekea utawala wake kwamba mimi sikabiki.
Sio Max.
Na angalia ana errors ngapi kwenye kutoa pasi zake, accurate zile ya pasi. Yeye ndo anaongoza katika ligi yote hii ya Tanzania bara. Pasi akipiga imefika.
Bwana Jimmy, ndugu yangu umetisha. Shukrani sana.
Umetisha kwenye eneo lipi?
Mwenyezi Mungu akubariki kwa kuendelea kupambania mpira wa Tanzania. Na jana juzi kati tumepata endorsement nyingine ya Sunderland kuingia kwenye kudhamini kwa maana ya jezi, kutoa merchandise za jezi. Mpira unakuwa hamasa kama kwenu nyinyi ndio ambayo inasababisha watu wadau wajitokeze kuweka hela kwenye mpira. Kwa hiyo mimi nikutakie hongera sana kwa kazi ambayo unaifanya. Mwenyezi Mungu akuzidishie kwa maana ya kutoa riziki kwa watu wengine kuona kwamba kuna fursa sehemu.
Umeongea hiyo kama linki unafunga au umeitoa moyoni unanipongeza?
Moyoni, nimetoa moyoni kukuambia wewe kwa sababu ni mmoja wa mashabiki wachache ambao wana nguvu online.
Ila wewe umeweza kulitambua hilo na umeweza kuniambia nikiwa hai. Mimi naipokea na naichukulia kwa ukubwa sana, kwa sababu tunachokifanya ni kikubwa ambacho kinahitaji kuhifadhiwa. Umeelewa eh? Ingekuwa nchi za watu kama sisi, sawa bwana, tayari tunaandaliwa mazingira ya kuweza kuwa na maeneo ambayo yatakuwa ni official kwa ajili ya kufanya hii shughuli tu. Yaani kwa maana kwamba kinaanzishwa chama cha mashabiki wa soka Tanzania.
Si ndio? Alafu kile chama kazi yake ni kupromote mpira wa Tanzania kwenye national level, kwenye club level, ajenda yao ni kusaidiana, kuhakikisha kwamba huyu kapata matatizo, kuelimishana, umeelewa?
Ajenda ya football mpaka chini mchangani.
Kwa sababu kwa uhalisia ndio mashabiki ambao tunaishi na mashabiki wengine wa vilabu vingine kwa ukaribu zaidi, na wanatuchukulia sisi kama tunajua vitu vingi sababu tupo karibu na viongozi. Lakini kwa bahati mbaya sasa sisi nchi yetu haina mifumo ya kumtambua shabiki, umeona? Kwa hiyo inahitajika nguvu, ushawishi, kuendelea kuwakumbusha, kuwashauri ili waweze kuona kuna tija. Leo na kesho mimi kwa sababu ni binadamu naweza nikaamua wewe niende zangu China nikafanya biashara. Hamasa inakufa Tanzania.
Tayari hapo ushapunguza jeshi moja.
Kwa sababu maana yake ni kwamba sie tuko wengi, lakini kila mtu anamsikiliza mwenzie, huyu kafanya hiki na mimi ngoja nikafanya hiki. Sasa ukiniondoa mimi maana yake money power unaipunguza kwenye mpira. Lakini kwa watu wengine hawezi kuona, ona huyu anapiga kelele tu. It's okay, anapiga kelele. Okay, njoo na wewe upige kama utaweza. Ndio maana Mungu kila mtu kampa cha kwake, wewe fanya hiki, wewe fanya hiki. Ninachofanya mimi wewe uwezi. Na wewe unachofanya inawezekana na mimi pia siwezi. Kwa hiyo kila mtu amheshimu mwenzie. Na hawa unaona matajiri wanakuja kuwekeza kwenye vilabu, usifikiri kwamba wanafuata zile timu. Ni kwa sababu timu zina mashabiki.
Inafuata watu.
Kwani timu zingine hamna? Mbona hawaendi? Wanakuja timu zetu kwa sababu wajua huku kuna mashabiki, kuna watu. Na hao
Kuna kina Jimmy Kindoki, kuna kina Mzalamu,
mashabiki si ndio tunawa entertain all the time. Ukimaliza interview wanaenda YouTube, wana view, wana comment, wenye kutukana wanatukana, wenye kulike wana like, wenye kusifia wanasifia.
Sifia sifia.
Ndio mpira unaenda. Kesho ukikutana nao mnagonga tano, mwanangu wewe unazingua. Mimi nikikutana na mashabiki ambao mwanangu unalia bando wewe, naambia sasa.
Niliona mwanangu, niliona Lindi mwanangu Jimmy Kindoki kama Michael Jackson siku hiyo mwanangu.
Sasa jiulize kwa nini watu wananipenda? Kama ingekuwa na shabiki tu, kwa nini watu wananipenda? Sasa hiyo research kwa mzungu akishaona huyu dogo anapendwa, maana yake ni mtaji. Leo hii mimi hapa hata nikisema labda niweke kitu tu hapa, mtu atakisoma kitaenda kwa sababu ananifuatilia. Sasa mimi manake ni taasisi. Tuishie hapo. Na mambo mengi ambayo naweza nikazungumza hapa, lakini tuishie hapo.
Ndugu zetu wale wapambanaji.
Hamna, nakwambia hivi Simba wengi wabaili. Wengi sana wabaili, mzigo hawana. Umeelewa? Sasa napokuja swala kutoa hela nyingi, kila mtu anataka asafirishwe bure. Hamna kitu cha bure sasa hivi. Hivi vilabu vinawekeza hela nyingi. Sasa lazima na nyinyi mjiongeze. Zambia mimi nimeenda mbali. Umeelewa? Zambia ni mbali. Lazima utoe walau hata 200,000 au 250,000 usafiri na timu. Timu ishaandaa mazingira, wewe kule ukifika uishi vipi, umeelewa? Sasa wataka kwenda tena bure, haiwezekani. Nimemwambia Kisugu toa hela, najua Kisugu hela hana, hawezi kusafiri. Mtu kama Mzalamu hela, maneno mengi hela hawana. Ndio maana naambia kwenye huu mpira piga maneno kidogo, weka na tenga na muda wa kufanya kazi, tafute hela. Sisi wenyewe tunapiga mdomo wa Yanga afu baadaye unajificha. Ukinipigia simu, wewe uko wapi? Hapo mwanangu niko busy mwana, kumbe atafuta hela.
Jimmy onekani.
Nikizipata nakwambia wewe njooni tufanye interview. Wale wakiniona saa Jimmy naye kama sisi tu. Likija swala kama hili wanaomba Mungu, oh made to baby, awabebe hela tu wapi hela?
Mbona muona Jimmy anaenda Afrika Kusini, mara namuona Jimmy anaenda Algeria.
Nenda kwa sababu kuna muda anatenga kwa sababu kuna maisha baada ya hizi timu. Leo na kesho kutwa watoto wako watakulipiwa ada, hamna mwenye hii timu atakaye kulipia wewe ada. Sasa wewe komaa tu, mimi ndo hii Simba, mimi si ndo Yanga. Alafu maisha yanazidi kukimbia uzeeni, hakuna pension huku. Eti pension ya kuwashabiki hamna. Unaisha unaenda na maji. Kwa hiyo ni washauri mashabiki wa Simba, ni washauri.